So venye nilishindwa kulipa nyumba, landlord akakuja akanitolea mlango na niko na watoto.
Watu wanaoishi na ulemavu hukabiliwa na changamoto nyingi na kubaguliwa miongoni mwa jamii. Akiwakabidhi viti vya magurudumu, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris alisema walemavu wanafaa kushughulikiwa ili kuhakikisha wanaishi katika mazingira bora.
Hii kazi ambayo tunafanya ya kupeana ma wheelchairs, assisted devices, tumepeana pia walking canes, tumepeana hizi frames, walking frames, na sasa hizi push carts ili muweze kufanya biashara. Disability is not inability, si ndio? Ndio maana tuko na fund ya mnakuwa assisted kupata PWD cards, muwe registered, si ndio? Kwa sababu hatutaki ukora, mtu kujifanya yeye ni PWD na anapata pesa ya yenyu.
Kwingineko, wanaoishi na ulemavu huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wameishtumu serikali kwa madai ya upendeleo katika utoaji wa huduma.
Tangu tuanze ugatuzi 2013 tunao hatujapata faida yoyote, siwezi kuficha. Tumechagua wawakilishi wawili wakaingia eneo bunge au ambao MCA wa walemavu, lakini hatujapata chochote mpaka dakika hii.
Baadhi ya wakaazi wamesema walemavu wametengwa na familia zao na sasa wanaitaka serikali kuingilia na kuwapa usaidizi.
Napitia hali ngumu na hawa watoto walemavu, maana wengine imefikia stage ya kwamba hata mabwana zetu wametukimbia kwa sababu tumezaa walemavu. Kwa hivyo serikali, ninaomba msaada wenu muweze kutusaidia kwa sababu tunapitia hali ngumu. Maana ukiangalia mtu una mtoto mkubwa mwenye ana miaka 15, unapitia hali ngumu, anakosa mpaka wheelchair. Hasa hiyo ni matatizo saa yote, kila mahali unapoenda inabidi umbebe.
Ni mama wa watoto 7, nimezaa watoto 4 wakiwa na ulemavu, hawawezi tembea kabisa. Na bwanangu akaja akanitoroka. Sasa napitia hali ngumu kutafutia wale watoto ili wapate kusoma na wapate kula, kuvaa.
Caro Christopher, Undugu TV.